Mwenzangu, ni hivi, nimepigiwa simu na kina mama ambao wako Tandale, wakaniambia kwamba Geah, njoo, kuna mwanamke mwenzetu huku amepata matatizo, ametolewa na mumewe ndani, yeye na watoto, halafu ameingizwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mke analala nje na watoto, yaani watoto wafaa kustiriwa na majirani, lakini mume ndio yuko ndani analala na huyo bibie mpya, na ni mke wa ndoa kabisa ambaye amefunga ndoa huko Kigoma kwao, na huyo dada ni mtu wa Kigoma na hapa Dar es Salaam hana ndugu, kwa hiyo ni majirani tu ndo wanafanya kumstiri. Lakini pamoja na yote ni kwamba huyo baba au huyo kijana huwa anampiga huyo mama, anampiga sana, tena anamfanyia vitendo vya kumdhalilisha, kwa sababu anampiga saa ingine anamtoa ndani akiwa hana nguo, kwa hiyo anampiga bila nguo, kitendo ambacho hao wamama wa hapo Tandale wakasema kwamba wamechoshwa na hiyo tabia ya huyo mwanaume kumdhalilisha mwanamke mwenzao, wao hawapendi. Kwa hiyo waliponiita nilipofika pale, lakini kikubwa ilikuwa ni kumsaidia kuweza kupata msaada wa kisheria, tuone hili jambo linakuwaje, mke wa ndoa anapotolewa ndani na watoto wadogo, halafu mwanaume akaingiza mwanamke mwingine kwenye hicho chumba, taratibu zikoje, na huyo mwanamke hana pa kwenda, na kampiga kama hivyo mpaka amemtoa, mpaka jicho limevilia damu. Anasema akiongea anapata maumivu, tumbo linamuuma kwa sababu alimkanyaga sana, yaani alimpiga kile kipigo kibaya. Kwa hiyo majirani wakasema kwamba wamechoshwa na hayo mambo. Wasikilize sasa hapo wakati nazungumza nao. Kwanza nimezungumza na mama mwenyewe mwenye mume, lakini pia nikazungumza na hawa kina mama ambao wanasema hawapendi kitendo ambacho mwanaume anafanya, anamfanyia mke wake.
Kanifukuza, kanitupia mizigo nje, ananizalilisha, ananipiga, ananiacha uchi, ananitisha kuniua, ananitisha hadi amani, ananitolea visu nje, ananiletea mwanamke ndani, ananitupa na watoto nje, watoto wangu nimezaa nao wawili.
Kwa hiyo huyo mwanamke yuko ndani akakutoa.
Mimi kanitoa, mwanamke yumo ndani, sasa wametoka, lakini usiku anarudi kulala, mimi nalala nje.
Uona mlango amefunga.
Mlango amefungwa na kufuli.
Kwa hiyo wanao wako wapi?
Wanangu hapa mtaani, wako mbali.
Umeweka kwa nani sasa? Kuna mtu amekusaidia?
Nimeomba jirani tu.
Kwa hiyo vitu vyako vyote viko nje.
Viko nje.
Yaani kabisa anakuambia ulale nje.
Ananiambia nilale nje. Anakwambia sikutaki, wewe nishakuchoka mwanamke, huna faida, hauna fadhila, kwanza haufai, una mkosi wa nuksi. Ananiambia mwanamke kwanza mbaya wewe. Ananipiga, ananiacha uchi, ananizalilisha. Alinipiga juzi, yani aliniletea mwanamke mwenzangu pale. Kwanza ilikuwa vipi? Mimi kazi yangu naishi kwa kufua. Sina msaada na mtu, mimi kwetu Kigoma na sina ndugu hapa mtaani.
Ndio.
Sasa ni mimi kazi yangu kufua, nilienda kwa rafiki yangu. Nilivyokuwa yani kwa rafiki yangu nilivyokuwa nafua. Nilipomaliza kufua tumekaa nje ya geti, akapita yule dada akanisalimia, akasema dada, mimi naomba yani kazi yako nasikia ni ya kufua. Nikamwambia twende nyumba ya tatu ukanisaidia ukaziangalia hizo nguo ili kesho nifulie. Tukaenda saa paka kwake, kufika kwake kuingia ndani angalia nguo nilizokuwa nataka kufua hizo hapo, namkuta ndio mume wangu mimi. Yule mume wangu ananiambia kwanza hata ukimleta huyo mwanamke sasa na bure nishamchoka, simtaki. Ndio maana hata kwa ndio maana nikamwita sana nyumba. Sasa kuanzia leo narudi kwangu, yeye namlaza nje.
Nani anasema hivyo?
Mwanaume huyo
Yaani alokufuata akakwambia dada twende ukaone nguo za kufua.
mke mwenzangu sasa.
Ulikuwa hujamjua?
Nilikuwa sijamfahamu.
Akakwambia twende kuna nguo kanifulia.
Ndio namkuta mmeo kalala kitandani kajiachia.
Kufika ndo unamkuta mumeo.
Kuamsho we fulani unaitwa, kuitikia, ananiambia kwani wa kazi gani huyo? Huyu nishamchoka simtaki, japo nimemzalisha watoto wawili. Na mimi mwanamke ngesha moja simsaidii. Toka hapo mimi nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ndio alivyokuja na yule mwanamke kunituvuta ndani ya neti, kuanza kunipiga, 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 kunipiga. Hamna mtu anayenisaidia hata mmoja. Majirani wanaishia kuchungulia tu basi, kunisindilia mangumi kwenye mbavu, kwenye mgongo, mwili wote, kunishikia silaha kisu, kutaka kunichinja. Ndio akatokea jirani kuja kusaidia kama sungusungu.
Bizu, nakupigia mara moja na Alo.
Yule sungusungu kuja kuongea naye, amejitetea yule mwanaume, akawa amenifungia cha nje, akawa ameondoka na yule mwanamke. Kesho yake asubuhi kaja na yule mwanamke. Kwani huyo mwanamke huyo vipi? Unajisikiaje? Mimi kimya, nimevimba jicho. Mwili wote unaniuma. Tumboni kanikanyaga mateke, mgongoni. Mpaka sasa hivi hali yangu sio nzuri. Na sina msaada wowote na sijaenda hata hospitali. Mpaka dakika leo yani sielewi niko vipi. Nilikuwa naomba msaada mnisaidie.
Na ni mume wako wa ndoa?
Ni mume wangu wa ndoa, amenitoa Kigoma.
Alikuja kuchukua kwenu kwa wazazi wako.
Ndio.
Watoto wako wa kwanza wana umri gani?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 7, wa pili ana miaka 4.
Kwa hiyo mwenyewe unawaangalia mwenyewe sasa.
Naangalia mwenyewe kwa sababu hata ni muda mrefu kwanza na msaada na mimi. Kila siku ni kipigo tu, aishi siku mbili ndio asili yake, alafu mtoto anamuogopa yeye.
Kwani?
Kwa sababu yeye anajiita kama yeye bouncer. Yaani anajiita yeye kama bondia fulani hivi. Na akianza kunipiga, hakuna mtu anaingia hata mmoja, anashika silaha huku kisu huku kisu, anaanza kunipiga. Na atishia amani kwamba muda wote nakuchinja na mama mtu yote anasogelea. Hata ukienda polisi hakuna hata askari yote anakuja kunikamata mimi.
Sasa hivi wewe unalala wapi?
Mimi na nimekuja nimemwomba huyu mama ndo ananisaidia sehemu ya kulala. Nalalaga nje tu.
Akikutoa ndani.
Nalala nje, akinitoa nalala nje kwa sababu yeye analala na mke wake ndani.
Ndio jicho leo limevilia damu.
Na ndio ile jicho limevulia damu. Na yani jinsi ninavyoongea hapa naumia ndani kwa ndani.
Ukiongea
Naumia ndani kwa ndani hadi tumboni, sijajua nimeathirika kivipi. Na sina msaada na mtu yoyote. Nipo natembea tu mitaani, sina ndugu, sina baba wala mama, nateseka tu hapa Dar es Salaam. Nilikuwa naomba msaada wenu.
wazazi wako wako
Wazazi wangu wako Kigoma lakini wamezeeka, hawana msaada wowote, wananitegemea mimi hapa mjini. Niwasaidie.
labda kaka yako, ndugu zako wamezaliwa tumbo moja
Hawapo.
wako
Hawapo wote, yani kule wamebaki tu wazazi. Yupo mdogo wangu mmoja alipata ajali hapa Dar es Salaam, nilikuwa nakaa naye kutokana na jinsi alivyokuwa naona dadake anavyotesa.
wenyewe?
Akaona tu bora aende Kigoma kwa wazazi. Hana msaada kwa sababu mpaka dakika leo ana vyuma kwenye mguu na hana msaada wote ule. Anatembea na vyuma. Ilibidi vitolewe mwezi wa 3 mwaka huu, lakini imeshindikana kutokana na uwezo wangu ni mdogo. Sina uwezo wa kumsaidia. Ndio mpaka dakika leo amekaa na vyuma. Yuko kwa wazazi huko, hana msaada wote ule.
Mimi kama jirani jambo limeniumiza kwa sababu mimi mwaka kama miaka miwili nilikuwa kiongozi wa serikali ya mtaa.
Mm.
Kwa hiyo matukio kama haya mara nyingi huwaga yananigusa.
Mm.
Huwaga sipendezewi hata kama ningekuwa ni ndugu yangu, kwa sababu ni mwanamke mwenzangu.
Ndio. Mm.
Unyanyasaji unakuwa haupendezi.
Mm.
Hali kama hii ilishawahi kutokea, tukamchangishia hela, alipewa taraka, lakini taraka ya mdomo.
Mm.
Unajua dini yetu ya Kiislamu, mtu akitamka sio mke wangu kisha kupa talaka.
Mm. Mm. Kashakupa talaka. Mm.
Tukachangishana, tukampangia chumba. Siku mbili tatu, unajua wanawake wakarudiana kutokana na mazingira ya watoto.
Mm. Mm. Mm.
Wakawa wanaishi pamoja yeye na mumewe.
Mm.
Wameishi pamoja naye na mumewe, lakini hali ndio hiyo ya kipigo. Kinachosikitisha, akishamtoa nje, na maana anamvua nguo, anakuwa uchi alivyozaliwa.
Mm. Du, kweli.
Huo inakuwa haipendezi. Mwisho afikia hatua sasa, kwa sababu yeye nyumba zao za huku juu, sisi huku chini.
Mm.
Laiti ingekuwa nyumba zao ziko huku chini, tungeweza kutoa ushirikiano, hata kama kupigwa sio kupigwe, lakini tukutaka kumtetea mwanamke mwenzetu.
Mm. Mm.
Lakini tunapata taarifa kama kipigo cha juzi usiku saa 6 usiku, nakufa nakufa. Wapangaji zangu waambia, Dadija, huko juu kuna kilio.
Mm. Mm.
Nani wewe? Tumeona Hadija Baucha, wanawake anatumia jina Hadija Baucha, mume anaitwa Baucha.
Mm.
Hadija Baucha, kabla basi ngoja asubuhi yake tutamuita. Akaniambia nashindwa kuinuka mama, kuja hapo nasikia maumivu kali.
Mm.
Leo ndo tukamuita, akamwambia uko tayari kutoa ushirikiano? Nikaona nipate taarifa nani, nikupigie simu wewe ili uje tuweze kumsaidia mwanamke mwenzetu.
Mm.
Tunamsaidiaje? Kwa sababu huu ni unyanyasaji. Huyu ni mke halali wa ndoa. Leo haimkini ukamchukua hawala ukamleta kwenye chumba cha mkeo, hizo dharau za kiasi gani?
Mm. Ukamfukuza mkeo.
Ukamfukuza. Hata kama uso mwenyeji yule mvulana ni mwenyeji, wote ni wazaliwa wa Tandale, lakini sipendezewi. Mfano ningemeje hata kwa ni ndugu yangu au mwanamke mwenzangu au ananikuta mimi, najisikiaje? Kwa kweli tumeguswa wanawake wengi. Hilo swala sio swala zuri, sababu kutokea umauti mtakuja kuhojiwa. Tatizo kubwa ndio hilo. Kwa sisi, mimi nafsi yangu sipendezewa hata kama akitokea hapo, na ndio maana jitoa muanga kwamba si mtuogopa, nitasema ule ukweli, kwa sababu kitendo anachokitenda sio kitendo kizuri, japokuwa ripoti ipo polisi na anafuatiliwa mpaka dakika hiyo.
Mm. Mm. Sasa hivi ripoti iko polisi.
Sasa ripoti ishaenda polisi kwa hivyo habari, kwa sababu sasa hivi hana ndugu, hana sehemu ya kulala, mwenyeji wake ndio huyo anayemnyanyasa, si ndio?
Mm.
Bado hajapewa talaka. Sisi wengine kwa taratibu ya dini yetu huwezi kumpokea mke wa mtu kalala naye kinyume cha sheria.
Kabisa.
Laiti angepewa talaka tukasema tutamsaidia sehemu ya kulala, kula, tutajua tutapata msaada gani aweze kupata riziki na watoto, kwa sababu ana watoto wawili na ana mtoto mwingine ambaye kazaa kwa mume mwingine naye yuko naye hapo hapo, jumla ana watoto watatu.
Mm. Watatu.
Na hizi hali ngumu, ukae mwanamke mmoja na watoto zake watatu na mafamilia ya watu wanne, inakuwa changamoto.
Wanne.
Ndio maana akasema ngoja tupate mawasiliano na wewe kama ulivyopata taarifa kwamba mtihani uliokuwepo ndio huo.
Yaani kwa kweli ni mtihani, tena mtihani mkubwa tena. Mimi jambo ambalo linanikera kitendo kile cha kumpiga vile uchi wa nyama. Alafu sasa useme labda usiku angalau haonekani, mchana wakati mwingine kweupe. Sasa ile hali mimi binafsi yangu yani inanigusa, inaniuma kweli, kwa sababu mwanamke mwenzao anapopigwa ndio hivyo anakuambia frame zetu zinafanana.
Mm.
Huku kwingine ndio hakujulikana. Sasa ile hali kama vile tuzalisha wanawake wote hapa mtaani. Kwa hiyo hamna hata anayependezewa. Hivyo hata hivyo unavyoona wengine wajitokeze wanamhofia kwa sababu yule bwana ajifanyia labda muhuni sana, mkorofi sana, lakini mimi binafsi yangu nimesema pote ile mbali mimi pia nitasema kiukweli kabisa haitupendezi hali.
Kwa kweli. Mm. Kabisa.
Yaani tunawaza jinsi gani ya kumsaidia huyu binti jamani.
No.
Yaani inasikitisha sana. Yaani anatia huruma. Kama hivyo unaona mpaka jicho sio mara moja, sio mara mbili.
Yaani ni tabia mbaya kweli yani. Sio siri, haitupendezi hata kidogo.
Da.
Hata dada yake pia anakaa naye apendezewe na hii tabia, lakini hana jinsi kwa vile ni dada yake.
Umeona eh?
Ana yani mwanaume.
Yaani kaka ya dada wa huyo mwanaume.
Ana dada yake.
Maana hiyo nyumba ni kama vile wanasema ya familia ya urithi.
Kama nyumba ya familia.
Ah.
Ndo anaishi hapo.
Na yeye hapendi.
Hapendi lakini anafanyaje?
Hapendi, anashindwa yani tu.
Hakuna jinsi, yaani anamuogopa.
Hapo ukisema atishia vitu, ukisema ni sawa maisha kweli ya.
Njoo mumshukue dada hapa.
Na sisi yani roho inatuuma sana kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, mara kibao anampiga, anamdhalilisha.
Mm.
Kuna kipindi alimpiga, tukamsaidia majirani hapa, tukachanga changa, tukampangia chumba hapo, akaenda kwao Kigoma, akambembeleza.
Mm.
Unajua tena mapenzi, wakabembelezana wakarudi.
Mm.
Basi maisha akawa yanaendelea, lakini kumpiga ndo kawaida yake, anamdhalilisha mwanamke mwenzetu. Sisi roho inatuuma.
Kweli. Mm.
Ndo hivyo.
Sasa hapo hajaenda hospitali, pesa hospitali hana, watoto hajala.
Watoto chochote.
Mtu ana utafikiri vifaranga wanapoteza mama.
Mwisho anasaidiwa na majirani hapo ambao karibu na yeye.
Apige deki afanyeje? Nitafanya mwisho anakuja kujilaza tu na
Sasa tangu asubuhi mwili wenyewe kama hivyo unamuuma. Ana ubavu hata kwenda kupiga deki. Na nakwambia tangu nilivyokula jana mpaka dakika hii sijashusha hata ile nguvu ya kula sina. Nakwambia nitafuna kitu, anasikia kwenye taya kuna muuma.
Labda akampiga sana.
Kampiga mateke.
Alikuwa anashindilia magumi, mabuti yale, anatoka mbio anafika ananikanyaga. Majirani wanaishia kuangalia tu.
Kamieleka
Yaani
Akamwambia mtu
kamieleka.
anajifanya undertaker.
akinisogelea namchoma kisu, namchoma kisu.
Maana undertaker ndio wanafanya nje, anaufanyia ndani.
Undertaker hatari.
Eti.
Hatari. Ah, tumechoka kwa kweli.
Sema
Tabia zao sio nzuri.
Hata kama mnahitaji mumpeleke kwa mwanamke wake tutaenda tu.
Anajifanyia malkia.
wamesema kwani yuko sasa hivi?
Sasa katoka.
Yule mwanamke katoka sasa hivi.
Pengine anaweza kawepo.
Huko alipopanga mwanamke.
Alikuwa kwa alipopanga, japo mimi na
Si hapo tu karibu tungemfuata huko kwa maana yeye ndio
Hapo karibu yupo.
Sasa hivi yupo.
anajifanya malkia kumfanya mwenzio mtambaa.
Huko alipopanga yupo saizi.
Tunakwenda.
Tukifika tunamwambiaje?
Tunakwenda tunamuomba.
Tunamuomba yeye mpaka nyumbani.
Sisi kama wanawake tumechoka unafanya
Tuna
Wewe unajisikiaje mwanamke mwenzio anapofanyiwa?
machafu wewe mke wa mwisho mke
ngoja tuende tukamuombe.
Tukamuombe.
Mwachie mwenzio mumeo ana watoto na
Sasa baada ya kuzungumza na hawa kina mama, wakasema kwamba pamoja na yote kwamba sheria itafuata mkondo wake na kila kitu, lakini wakasema kwa nini tusiende kumuomba yule msichana, kwa sababu anapokaa tunapajua, yani huyo mwanamke mwingine anapokaa tunapajua, kwa nini tusiende tumuombe kwamba amwachie mwenzie mumewe, amwachie mume wake mwenzake alee watoto, asidhalilike, asipigwe yeye, yani kama inawezekana aachane na yule mwanaume ili huyo mwanaume abaki kuwa na mke wake. Kina mama wakasema twendeni tukamuombe bwana, wewe huyu mwanamke, yani waende pale, yani twende pale kwa nia ya kumuomba bwana, mwachie mumewe mwenzako, yani hivyo, ili yule dada aachane na huyu mwanaume, huyu mwanamke arudi zake nyumbani kwake alee watoto wake na mume wake. Kwa hiyo ikaanza safari sasa ya kuelekea nyumbani kwa huyo dada kwa ajili ya kwenda kumuomba.
Kule kwa watu wako.
Hatumuogopi kitendo alichokifanya kwa mwanamke mwenzetu hatujapenda.
Chukua picha kwa watu wako. Samani.
Kitendo alichokifanya hatujapenda, tukupige wewe.
Chukua piga picha kwa watu wako.
Umeshaelewa? Hatujakipenda.
Tusikilizeni sisi hapa, sawa eh? Sisi ndio wenye nyumba, mimi na huyu hapa, sawa.
Kwa kweli hatujakipenda hicho kitendo, kusema ukweli.
Mimi sawa, sisi ndio wahusika.
Ameweza kunipiga akanifungia mlango akaja kulala huko.
Huyu hapa mdogo wangu, kuna siku alikuja vile vile alisema maneno haya kwamba sisi ndio wenye nyumba, hatupendi kuchukuliwa mume wa mtu sumu.
Sasa tujui. Sasa tujui ya mambo yao.
Wewe walele mume wa mtu sumu, nataka tutamsema tutamshesha, tutamsema tutamshesha.
Mimi niko vibaya. Mimi niko vibaya ndugu yangu, nguo nilizovaa.
Na tulikuwa tujui, kumbe ndo alikwambia twende ukafua, kumbe kuingia ndani na kuonyesha mume inahusu.
Haistahili.
Na ungemkamua kolomele ukaondoka nalo wewe, au ungalichukua yule. Nakwambia mradi ushakijua, nenda urudi.
Mimi sema niko nimevaa manguo yangu ndio maana sitaki naikwepa hiyo picha.
Cheze kwanza, huyu ana moyo huyu, katolewa nyongo kama Mtume Muhammad.
Yaani tulisema nilimwambiaje huyu ana moyo dada. Lo.
Mwingine hawezi kuvumilia.
Mwingine hawezi kuvumilia, hawezi.
Ah. Jamani, upole huo upole gani kwa mumeo?
Nilimwambia ndugu yangu dada mstaarabu ana moyo.
Umezaa naye?
Kama mlokole.
Umezaa naye? Hujazaa naye? Mume.
Na akija mwambie hapa watu wamekuja.
Tunashukuru, asante. Tuko pamoja.
Ah, nakwambiaje?
Tutetee haki zetu.
Akija nitamwambia hata wewe unachukia, kwani huyu nao ulikuwa unamtaka nini? Au nao ulikuwa unafukuzia goma? Au alikuwa anafukuzia goma nini naye?
Akija mwambie watu wamekuja na tutamfuata tena.
Anaona hodari wa kuchukua meza watu, na yeye alikuwa anafukuzia
Tutamfuata tena.
Aache.
goma.
Akome kuchukua ume za watu.
Kwa nini anakasirika?
Na wanawake hatumuogopi.
Yule shemeji yangu mie, kwa nini anakasirika?
Hapo.
Na yeye alikuwa anataka goma nini au
Sio kuogopa.
Naona.
mtu Mpangaji kaja kama mpangaji, kumbe ana mambo hayo, wachie wenyewe.
Ndio hicho. Na akomeshwe. Tabia hiyo haiache kuchukua waume za watu.
Na kwanza ngoja nikamwangalie nchi jirani.
Nchi jirani ndio wapi?
Sasa sikiza, huyu anapajua. Pita njia ile ile. Kwanza wewe sikiza, nenda pale. Wawa wakikuona umeganda pale waje.
Naambia. Hapa chini hapa
Haya, karibuni.
Udugu asante.
Anapaelewa huyo vele. Sisi wenyewe tuko pamoja naye huyo. Mwenyewe haelewi.
Tumefika pale bwana, hatukumkuta yule dada pale, hatukumkuta. Tumekuta wenye nyumba wake ambao alisema mwenyewe ametoka, lakini inavyoonekana hakuwa mbali, na nahisi wakati sisi tuko pale tunaongea na wale wenye nyumba wake, alikuja na akasikia lile zogo, kwa sababu wale wakina mama wa Tandale baada ya kufika pale wakawa wanaongea, wanasema mwambie mwenye hichi chumba amwachie mwenzio mume wake, sio tabia nzuri kutembea na mume wa mtu na nini na nini. Kwa hiyo yani kukawa kuna maneno maneno, nahisi alikuja akasikia yule msichana akakimbia, yani akaondoka, hakuingia nyumbani kwake. Kwa hiyo akasema kwamba tena huyo mwenye nyumba, nendeni hapo nyumba ya jirani, kuna shoga yake atakuwa yuko hapo. Na kweli tukatoka tena hapo anapokaa kwa safari ya kuelekea nyumba ya jirani ambako ndio kuna shoga yake. Tukaondoka tukaenda mpaka pale. Tulivyofika pale tukakuta kina mama wako nje ambao walituambia hivi, huyo msichana mnayemtafuta kapita hapa mbio kaenda huko, hata hatujui kaenda wapi. Hapa hayupo, maeneo haya hayupo, kapita kaenda huko. Tunaonyeshwa yani kwamba amekwenda mbali.
anaumia kweli.
Naumia umri, yani hata nikisema ni hata kula sili sasa hivi, hata yani hata ile hali ya kula sina.
Mke wale wa ndoa wa kimada wanakuwa na mbona?
Yaani hata kama mimi ni mwanangu lazima niumie.
Namuona ali.
Kapita huko.
Kazana watoto watatu kweli.
Kwa kaenda huko.
Maisha kweli haya.
Kapita huko kaenda hivi.
Kakimbia wewe.
Kakimbia huyo arudi.
Wewe ukimwona unamjua.
Huku hakuna chimbo nyingine huku.
Namjua sana.
Kama kakimbia kimbie tu.
Wachimba huko yajue.
Sijajua hata huko na masui na mashoga yake sijajua huko atakuwa amejificha. Basi atarudi sasa.
Atakuwa amejificha.
Mwache jificha atapatikana.
Na hapa pia anatuchungulia na tusikia.
Tulikuwa tunamtafuta alochukua mume wa mwenzake wa huyu dada, lakini sio kwa ubaya, yani sio kwa chochote, kumuomba tu mwachie mwenzio mumewe, ana watoto wadogo wanamhitaji baba, yani hivyo, yani amani tu, si ndio?
Ndio, ndio hivyo hivyo yani.
Yani sio nini wala nini, yani sio kiubaya, lakini kaogopa katukimbia.
Kakimbia.
Sasa pale pale akatokea mbea mmoja, najua tena wanakwambia wenyewe Waswahili atakunyima matonge lakini akunyimi neno. Akatokea mbea mwenzangu mmoja akasema hivi, jamani, mimi nilikuwa nimekaa hapa, huyo mnaomtafuta kaingia nyumba ile pale, kuna shoga yake humo ndani, kuna shoga yake kaingia humo, na shoga yake chumba chake ukiingia tu mkono fulani ndo kuna shoga yake, hajaenda kokote, wakina mama wamewadanganya, kaingia kwenye nyumba hiyo hapo. Ikabidi tena twende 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 tena, safari ikaanza hao hao mpaka ndani kwenye hiyo nyumba. Tumeenda mpaka kwenye hiyo nyumba sasa, sijawahi kuona jamani. Tumefika pale, kitendo cha kugonga hodi tu tumepokelewa na bonge moja ya kilio, yani humo ndani mtu akaanza kulia kajificha hapo kwa shoga yake, lakini tu aliposikia hodi we kilio chake sio cha nchi. Angalia hapo mchezo ulivyokwenda, mara ukisikia hekaheka ndo hiyo, mtu analia ndani anaogopa tena.
Hodi huku. Hodi hodi. Mama Shilani, mama Shilani, mama nani?
Tena pandisha.
Ana tatizo.
Wenyewe. Wako ndani.
Anauawa na kitu gani?
Kuwaje?
Si kuna mtu ana mashetani, sio analia.
Anakwambia anakufa yeye, nini? Au ndio huyo?
Anti wewe unabebeza mwenzio, tunaomba fungua mlango. Ah, weka vizuri shoga yangu.
Ah, wewe weka.
We nani mama nani?
Nani? Ah. Ndio huyo. Ndio huyo Biteresia ndio
Kumbe watu mpo ndani, fungueni mlango, mnataka.
Basi mwenzangu, kilio ndo kama hivyo, mlango akawa haufunguliwi. Nafikiri aliogopa, alipata hofu na alipata hofu kuona kwamba yule Mke wa yule bwana anakuja, alafu yuko na watu, na sidhani kama alikuwa ameelewa ni akina nani, kwa sababu kulikuwa kuna majirani ndio, na mimi nilikuwepo pale, lakini kulikuwa kuna watu wengine wengi wengi. Sasa naona akahofia, akajua kwamba labda leo napigwa mimi au leo mimi sijui nafanywa nini, lakini haikuwa hivyo kiukweli. Kiukweli haikuwa hivyo kabisa. Yaani watu walikuwa wameenda kumfuata huyo dada kiamani tu kumuomba, bwana, kama unaweza mwachie mwenzio mume wake, mwenzako ana watoto, anadhalilika, anapigwa, hana pa kukaa, mwachie mume wake. Yaani ilikuwa ni hivyo tu, yaani kumuomba kiamani kabisa au aweze kumwachia mwenzake mume wake, yaani hivyo. Lakini yeye aliposikia tunamgongea akajua mama yangu leo mimi sitoki salama. Ndo kilio chote hicho. Tulivyoona kilio kinazidi, mwenzangu mtu analia mama anakufa, wakati hata hajakufa hatujamuona, tukaona yeye isiwe tabu, ikabidi tuage, jamani, kwa herini tunaondoka. Ikabidi tuondoke na wale wakina mama na yule mke wa yule bwana, tukaondoka zetu. Mdogo mdogo tukamwacha yule bibi kule ndani analia. Sasa baadaye majirani wakawa wameingia kwenda kumnyamazisha. Sasa sijui tena huko nyuma baada ya kunyamaza ilikuwaje, lakini sisi tuliondoka kwa sababu tuliona analia chumbani huko, kajifungia mlango na kilio kama mtu amepandisha mashetani, yani sijui vitu gani. Nikasema kwa kweli hiyo sio mchezo. Ukiona mtu anakufuata, ukiona huna cha kujibu au ukiona umwezi, bora tu ulie.
Tunaondoka kwa elini.
Lakini tu mimi nilikuwa na ujumbe jamani kwa wanaume. Yaani mwanaume una mke wako, una watoto. Mke wako ambaye mmeishi kwa mapenzi mpaka mmezaa watoto. Leo hii unakuja kumwona yule mwanamke hakufai, unamwona kwamba hafai hata kukaa ndani kwako, unamfukuza, unampiga, unamdhalilisha kama vile hujawahi kumjua. Sio vizuri jamani, haitakiwi hivi hivyo. Yaani hata kama mapenzi yanaenda yanaisha, lakini hutakiwi kufanya hivyo kwa mke wako, haipendezi, kwa sababu huo ni ukatili, ni roho mbaya ambayo unaifanya tena bila aibu, bila huruma, bila kujua kwamba wale ni watoto wako, watakuja wakue, mwisho wa siku waje kusikia mambo ambayo ulikuwa unamfanyia mama yao au mambo uliowafanyia. Yani hawatokaa wakupende, utabaki hapo baadaye unahitaji msaada wa watoto wako, watoto wako waache kukusaidia, afu uanze kuona watoto wako ni wabaya. Wanaume jamani, acheni ushamba. Huo ni ushamba na ni mambo ya kizamani. Hata kama kuna mambo yako mengine unafanya huko, lakini mke wako nyumbani na watoto muheshimu kwanza, ndo hata huko nje utafanya kwa amani na utastarehe kwa amani. Lakini kama tayari mke wako namna hiyo unamdhalilisha, unampiga, unamfukuza, unamlaza nje na baridi hili, wewe unafikiri wewe hata huko wewe mwanamke utaenda kwa amani? Sasa kama hivyo mwanamke wako kama hivyo tumemfuata kwenda tu kutaka kuzungumza naye vizuri, kalia kama hivyo, kama kafiwa, sasa kuna starehe gani? Au kama hivyo tena ndio unamfanyia hivyo mkeo anasononeka maneno hapo mtaani, wewe una starehe vipi? Mheshimu mkeo, tunza watoto wako. Hata kama unaamua kufanya upuuzi wako kufanya utajua mwenyewe, lakini uhakikishe kwamba familia yako nyumbani iko sawa. Mnafanya mambo ya kishamba tu wanaume, mpaka leo bado tu mnafanya mambo hayo ya kizamani kweli jamani. Lakini pia na mwanamke ambaye unaona mwanaume wako anamfanyia hivyo mke wake wa ndoa, mama wa watoto wake, wewe mwenyewe inabidi pia ujitathmini kwamba uko na mwanaume wa aina gani. Unamwona kabisa mwanaume hana heshima, hana huruma kwa watoto, baadaye atakuja kukuhurumia we kama nani mpaka baadaye wewe aje kukuthamini na kukuonea huruma. Yaani lazima ujitathmini kuwa na mwanamume wa hivyo ambaye ametelekeza familia yake au anampiga mke wake hivyo bila nguo, yani bila aibu. Yani lazima ujiulize uko na kiumbe gani. Usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.